Kuanzia hapa na achilia kikombe kufurika. Kuanzia ile eneo mpaka mwisho kikombe kinafurika. Nasikia kujaa upako wa kujaza kilipopungua, mahali palipopungua. Oh, yo, yo. Oh, yo, yo. Oh, yo, yo. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Yes. Anateseka na uchungu, amegandamizwa miaka 7, miaka 3, miaka 13. Mtoe leo, mtoe leo, atoke leo, atolewe leo, atolewe leo, atolewe leo, atolewe leo, atolewe leo. Naona wingu linatokea, wingu linatokea mashariki, alafu linakutana na wingu linatokea magharibi. Naona wingu linatokea nyuma yangu, naona wingu linatokea mbele yangu, na linakutana, alafu naona watu wa Mungu wote wanaguswa, wanaguswa wote, wakike kwa wa kiume, wote wanaguswa leo, wote wanaponywa leo, wagonjwa wao wapicha na wanguo wanagonjwa leo. Angalia kitu kinafanyika, angalia hiyo kitu kinafanyika. Naona hili wingu linakuja upande wangu na kwingine linatokea kule magharibi, barabarani. Angalia kitu kinafanyika katikati ya watu, katikati ya watu, katikati ya watu, katikati ya watu. Mtu yoyote ambaye yuko tayari, mtu yoyote ambaye yuko tayari, mtu yoyote ambaye yuko tayari. Sikilizia atakaposema ya tatu. Angalia kitu kinafanyika, maajabu yanafanyika, maajabu yanafanyika. Maana naona kama anatolewa kwenye shimo ambayo hawezi kutoka mwenyewe, kwenye matatizo ambayo hawezi kutoka mwenyewe. Inakamata, inakamata, inakamata laana. Mlete, mlete huko. Mgonjwa wake anatoka. Ebeneza, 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 Ebeneza. Nasikia sauti ya mtu anafunguliwa, anaitwa Ebeneza. Ebeneza, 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 Ebeneza. Anaduka, anaduka, anaduka. Msaidie, kwa sababu haya mapepo yako nyumbani, haya mapepo yanamshika, anajua na hali ya kusikia kizunguzungu, kizunguzungu, mpaka anamuona mpaka anaamuka, anarudi baadaye kukaa chini, maana aliposimama anataka kuanguka.
Kuna kitu inatembea kwenye mwili wake. Anakagua kuna kitu inatembea kwenye mwili wake. Nikasikia hiyo kitu kama jongoo, kama nyoka anatembea ndani ya mwili. Na huyo mtu ana magonjwa sasa. Ana pressure sasa. Ana pressure sasa. Ana pressure sasa. Ana pressure sasa. Leo Mungu ananiambia, kamata hiyo roho. Ichomea ndani yake. Abaki huru. Kamata. Namuona mtu ndani ya nyumba yake ameokoka, saa nyingine anaomba, namuona ni mwombaji tu mzuri, lakini namuomba chumbani, namuona chumbani akiingia kwenye maombi kidogo, oh my God, oh my God, oh my God, oh my Father, oh my Father, oh my Father, oh my Father, oh my Father. Kila wakati anaomba, anaona kuna mtu pembeni, anaona kuna watu pembeni, anaogopa mpaka anafungua macho, anaogopa mpaka anafungua macho, kwa sababu kuna jini anamuinda, anakwamisha maombi yake kila siku. Na ni mtu anaomba sana, anakwamisha maombi yake kila siku, lakini yuko nyumbani anagawanyika, anakuwa sura ya watu watatu. Unapoangalia unaona watu wamejaa kwenye nyumba, kwa hiyo inakunyima raha ya kuomba. Inakamata, inakamata, inakamata. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu. Tulia tu na mkono wako hapo. Hawa ambao wamelala hapa chini. Ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu hapa chini. Aliyelishwa, aliyelishwa, aliyechanjiwa, aliyetumiwa kwa ajili ya kudhibiti biashara, kwa ajili ya kudhibiti maisha. Ninaachilia moto hapa chini. Ninaachilia moto hapa chini. Ninaachilia moto hapa chini. Naachilia moto. Atapika anayetapika. Atapika anayetapika. Atapika anayetapika. Mwingine anaharisha. Mwingine anaharisha. Mwingine anaharisha. Mwingine anaharisha. Hiyo inatoka. Hiyo inatoka. Hiyo inatoka. Hiyo inatoka. Hiyo inatoka. Haya, tabika. Angalia, angalia hiyo kitu inatoka kwa watu wote. Wengine inatoka kwa njia ya kutapika, wengine inatoka kwa njia ya namna fulani. Naona mioyo, naona kwenye mabega wengine wamebanwa, kuna mapepo yanaachia, kuna majini yanachangalia. Angalia, angalia, look, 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 look. Angalia inatoka, hiyo inatoka, hiyo inatoka. Iliingia ndani yake akiwa anakuwa na ujauzito, akiwa na ujauzito. Hiyo kitu inatoka, hiyo kitu inatoka, angalia, inatoka, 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 inatoka. Yes. Angalia, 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 angalia. Hey! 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 Tusimwache watu. Tusimwache watu. Acha watu wa Yesu. Acha watu wa namba 7. Acha watu wa Yesu. Upanga wa Bwana. Upanga wa Bwana. Upanga wa Bwana. My God, wasimamishe taratibu. Wasimamishe. Mama, Mungu anaenda kubariki.
Amina baba.
Unaenda kuongezewa.
Amina mtumishi.
Unaenda kuongezeka.
Amina Yesu.
Nani mwalimu nesi? Naona mtu ambaye ni mwalimu ana kazi fulani. Naona huyo mtu ambaye amekugusa kwenye mkono wako wa kushoto. Na mkono wa kushoto kuna vitu ambavyo unasikia mpaka kwenye mguu ambayo inapita kama siafu. Na mimi nafuatilia saa hii. Ili kuwasha moto kwenye hiyo. Nawasha moto kwenye mguu. Nawasha moto kwenye mkono. Nawasha moto kwenye mkono. Mama, Ponya familia.
Napokea mtumishi wa Mungu.
Unaenda kupona kabisa.
Napokea.
Hata huyo mgonjwa anaenda kupona.
Napokea.
Hata huyo mtoto anaenda kuachiwa.
Napokea.
Huyo mtoto anaenda kuachiwa.
Napokea.
Huyo mtoto anaenda kufanya kama unavyotaka.
Napokea mtumishi wa Mungu.
Anaenda kujenga.
Napokea, asante.
Anaenda kujenga.
Napokea baba. Napokea. Asante baba. Asante.
Huyo mtoto ambaye unataka akabarikiwa anaenda kubarikiwa, anapata nyumba.
Napokea. Napokea.
Naona baada ya muda kuna kitu ambacho kitatokea ambayo itafurahisha.
Ndio mtumishi wa Mungu. Napokea. Napokea.
Lakini naona wakati mnafurahi, naona watu wengine walichukia sana.
Napokea.
Lakini msiogope, maana mtoto wako anaenda kubarikiwa.
Asante.
Jesus.
Asante.
Naona kisungusungu, naona kisungusungu, naona kisungusungu. Kisungusungu. Naona unauma mara kwa mara kisungusungu, na naona kwenye miguu. Na kuna pepo la makaburini ambalo limekufuatilia. Hilo pepo linakupeleka usiku. Naona usiku kama unalala, unalala haupo. Mtu anakuamsha. Niangalie. Dada, naona katika ulimwengu wa roho uko vizuri, na nikaona katika ulimwengu wa roho uko kati ya watu ambao wataingia mbinguni, na nikaona pia kupitia hiyo naona baadaye unakuja kubarikiwa, na nikaona unaanza kusaidia ndugu zako kijijini.
Napokea. Napokea.
Mungu ananiambia kabisa utakuja kubarikiwa na utakuwa unasaidia ndugu zako kijijini.
Napokea baba,
Na ile shida ambayo unapitia kwenye mwili mwisho leo unateseka kwa kitu kimoja, majini ya mizimu, yaani majini ya waliokufa wenye ukoo moja na wewe, damu moja na wewe, huna kitu kingine. Hiyo ndio inakupeleka bana kuona hata saa nyingine uko makaburini wanakuchukua mpaka usiku. Kama huyu anapita, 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 huyu anapita. Nimekata hiyo kitovu. Kuna kitu inatapikwa hapo.
Yes.
Nimekata hiyo kitovu.
In Jesus.
Nimekata hiyo kitovu.
Kwa jina la Yesu.
Nimekata hiyo kitovu.
Kwa jina la Yesu.
Ya uchungu kama umeachika kabisa. Ndio tunachoona. Huyo mwanaume umeachana naye wapi? Lini?
Tumeachana mwaka jana.
Mwaka jana.
Tumekaa mwaka na nusu.
Okay. Hiyo kitu imekubebesha uchungu, na kuna kitu ambacho mpaka wengine wanasema ugonjwa. Lakini katika ulimwengu wa roho unaona hakuna ugonjwa. Hakuna ugonjwa.
Nisaidie.
Hakuna ugonjwa.
Saidia baba.
Uko vizuri, kinachokutesa ni ule uchungu ambao uko ndani.
Saidia.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho umetengwa kabisa. Naona nafsi yako imeshikiliwa kama karatasi kidogo kidogo, mpaka nataka kama kuwa kama kichaa. Kwa sababu kudhania kwamba utaishi maisha unayoishi. Naona unauza vitu vya ndani. Unauza vitu kwa sababu ya ugumu wa maisha. Naona kuna siku kuna kitu kama damu ulikuwa unaweka chooni. Ile ilikuwa ni nini? Damu. My God, chooni.
Search
Ai uchungu. Ai uchungu. Ai uchungu unatoka. Ai uchungu unatoka. Unatoka uchungu na macho. Unatoka. Toka now. Tayari njoo. Mlete. Wewe ulikuwa uwe kiongozi.
Ndio baba.
Kiongozi. Nani alikuwa kiongozi kwenye familia yenu? Hujui. Yaani wewe ulikuwa uje kuwa kiongozi wa watu. Lakini naona katika ulimwengu wa roho ulikuja ukabadilishwa. Na ndio maisha yako yamekuja kuwa hivi, hauelewi kabisa kabisa kabisa.
Nisaidie. Nisaidie baba.
Na nataka nikuombee Mungu akurudishe kwenye uongozi, lakini kwa kupitia pesa. Nataka ukapate kuwa na pesa, uwe na kitu unafanya yenye pesa ambayo utaweza kuongoza watu wanaokusaidia.
Napokea baba. Napokea baba.
Jesus. Hey, now, take it. Kulipo. Naona unampenda Mungu sana.
Napokea.
Na kuna kitu naomba kwa mume wako itokee.
Napokea.
Naona unamwombea mume wako.
Napokea.
Na ataenda kupata. Naona Mungu ananiambia ataenda kupata hiyo kazi. Ataenda kupata hiyo kazi.
Pokea.
Hiyo kazi ambayo unamwombea ataenda kupata.
Napokea daddy, napokea.
Ataenda kupata.
Napokea.
Ataenda kupata.
Napokea.
Naona unasema nataka kiwanja, nataka kiwanja.
Napokea.
Naona unasema nataka kiwanja, nataka kiwanja, nataka kiwanja. Nikauliza kwa nini, akasema hana kiwanja, hana kiwanja, hana kiwanja, hana kiwanja. Lakini anataka kiwanja. Anataka kiwanja. Oh. Oh, kiwanja. Kiwanja. Anataka kiwanja. Naona Mungu anaenda kumpa. Anaenda kupewa kiwanja. Anaenda kupewa kiwanja. Anaenda Zabababaya.
In Jesus' name.
Listen. Naona kuna kiwanja, una kiwanja.
Sina daddy.
Hauna kiwanja. Na umechoka kuishi kwenye kachumba ya ovyo kabisa.
Sina. Sina.
Nikaona unamwombea mume wako, naona unaomba kwa moyo wa dhati ili mkapate kiwanja. Mungu ananiambia unaenda kupata.
Whoa.
Come on. Come on. Nitasema upako, utasema